Oh, utakubali tu Mr. Speaker. Bado ningoje.
Endelea. Morale itapotea Omosh, endelea.
Fungue tu kidogo ndio ufungue. Raila bila podium, Raila anakuja. Haya, Moshi endelea.
Asante sana Mr. Speaker, Omosh Jakababa 1 hour. Mimi nitaongea hizo mada zote. Mada ya Raila Amolo Odinga kuenda EU nitaongea. Mambo ya sijui Oparanya wamepeleka timu yao ama wamepeleka maombi yetu, hiyo pia nitaongea. Kama wewe ni mwanaume ulizaliwa ukaoa, tafadhali angalia mambo ya nyumba yako. Hao wanasiasa si watu wa kusaidia watu. Unaona mtu anamuka asubuhi, na mimi naona Ruto sio mbaya, sisi ndio wabaya. We Ruto anakunyanyasa, unatoka kwa nyumba yako saa 12, muda wa kuangalia wewe umesimama unapiga makofi ati Ruto, Ruto, na unaumia. Kumbafu wewe, hata muna damu. Yaani mtu anakuambia uongo na umesimama unasikia. Ruto sio mbaya, sisi ndio wabaya. Mungekataa kuenda huko, angeenda peke yake. Anakuambia nitafanya. Wewe unasema unaambia utafanya. Aende Migori atenge. Aende Homa Bay atenge. Aende Siaya atenge. Kienda Kisumu atatenga.
Kila siku ni kutenga.
Na mnapiga makofi.
Kutenga, kutenga.
So William Samoei Ruto, wenye walidanganya Homa Bay ni wale wale tu walikuwa Migori. Wenye udanganya Migori ni wale wale tu ndio walikuwa Siaya.
Eh, hawa.
Sisi sio wajinga. Nitafanya. Nitafanyia. Na wewe unapiga makofi. Bwana, kati ya maskini na tajiri ni kama usiku na mchana. Wewe unatolewa kwa nyumba asubuhi na mapema, ati Ruto anakuja, aenda kwa barabara. Hujakula hata kitu. Ati unaambiwa aende ukaribishe Ruto. Mbunge ama MC anakuambia anatengeneza jina yake, sio yako. Ruto aone hakuna watu, mpigie makofi, akupee 200 rudi kwa nyumba, yeye anataka kuchukua milioni, anakutoa kwa nyumba anakupea 200, anatengeneza kwa hiyo 200 yako, anaenda kutengeneza bilioni na jina yako. Mwambie bwana Ruto ni mbaya, kaa kwa nyumba. Akuja hapa Nairobi, hapa Jacaranda. Tangaza siku nakuja Jacaranda, ati sisi tukuje. Ati nitawafanyia. Utafanya nini? Hatuwezi bado jina kama hiyo. Sisi sio wajinga bwana. Mtu anakuambia atakufanya na unakubali. Afanye kwanza. Ruto kuwa president ya Kenya. Nimesikia mwingine hapa anasema oh, ati 2027 tunapigia Stephen Kalonzo Musyoka kura. Nani amekuambia Kalonzo na Ruto wako tofauti? Mwanasiasa ni mwanasiasa bwana. Hata maybe heri Ruto. Ya Kalonzo zingine za kuwa hatari hata kushinda ya Ruto. Hakuna bwana, mwanasiasa ni mtu wa uongo. Na uongo wako nao kwa akili. Na sisi ndio tunanunua uongo. Mtu anakuambia yani umekubali kwenda kwa duka kununua uongo.
Eh, hawa.
Atakuja hapo msifu. Ati Ruto unafanya kazi na unalala njaa. Pumbavu wewe.
Eh, hawa.
Unalala njaa na unakuja kupiga makofi.
Oh. Ema tieko.
Hao ndio walituambia ati William Samoei ni ndugu ya Yesu. Toka ni toka. Akatoa
Eh.
paa.
Kawuono kimbi kimbi kel mana gi Subaru.
State House. Akaleta kanisa. Tunadhani. Bana oya akili yenu mnaogopa. Kama mnaogopa Ruto, mnatoa Ruto kweli. Gari moja mnaogopa. Hawa kama wanakaanga aje? Na ni mnataka Kalonzo kwa Land Cruiser moja mnataka kukimbia. Moja mnakimbia. Mr. Speaker, nikienda kumalizia. Nikienda kumalizia Mr. Speaker. Oh, tunajua vizuri. Niliona wakina Ali Hassan Joho, Mbadi, Junet walipewa kazi. Na nilisikia Joho akisema vizuri ati William Samoei Ruto, nilikuwa nimenunua suit. Nilikuwa na ngoja.
Which means hao wenye wamechaguliwa, wenye Raila amepeleka jina yao.
Awo.
Wamepeleka tumbo yao. Mtu anaandika mtu yake. Utapiga hapa kelele hapa Jakarta hadi Yesu arudi.
Pole, kuja uone, kuja uone bro.
Eh, hawa.
Bana, nataka kuona ule msichana ambaye angalia nyuma yako.
Unaandika mtu yake.
Angalia huyu msichana.
Na nimeona Rigathi Gachagua anasomea joka mtoto yake ndani ya watu.
Hata hii kitu ya Omosh alikuwa anataka nipee mtu amshikie.
Tunajua yule president usivaa kofia.
But wewe ndio next. Naweza ongea dakika moja. Ni request tu.
Mwingine hapa sijui huyu wa penye basi nalala Homa Bay nani?
I swear to my Lord, mimi naye naenda Mungu moja.
Ombade.
Ni request tu kwa heshima tu.
Anavaa kama chief, nani akona pesa?
Siwezi taka enda hapo nikupite.
Vitu za aibu.
Mimi ndio next. Wewe mimi nilikuwa nakufuata.
Nimeona Mbadi ni akona pesa. Anavaa nguo ya 30 30.
Ndio maana nime request wewe. Uko sawa?
Longi ya 30, nguo ya 60, hata mimi nimevaa nguo hiyo.
Sawa, George. Nimeongea naye alafu yeye.
Na unatuambia ati pesa ilala Homa Bay. Bwana, sisi sio wajinga bwana. Wacha tuongee ukweli bwana. Wakenya wanaumia. Mtu amefungiwa nyumba, analala nje na unaenda kumchangia. Saa zingine mtu hajafika hata 10,000. Unakuja kumwambia na amesimama ati mimi William Samoei Ruto nitaleta milioni.
Nashike Mosh.
Wewe unasikia vile, yaani hujaiona, unasikia na masikio milioni. Mimi hata mmoja na ukiniambia utanipia milioni, nasikia tu ama naweza andika milioni. Sasa hivi nimeona hapa Soweto. Mtu amekuwa na deni, amekuwa na deni, wacha lala unakuja. Alinyonga. Umelala njaa. Hujalipa rent mwezi tatu. Lala pia kwa mlango. Tang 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 tang, oh umekuja. Twende bedroom, nipe pesa. Alinyonga akakufa. Kenya, Kenya. Lalo alinyongwa hapa jana. Soweto. Si ni ukweli alinyongwa. Wakenya kuna stress. Sasa ukiona mtu amenona Kenya, ukiona mtu amenona Kenya, kitu ya kwanza ni mwende wazimu.
Raila alinyongwa.
Ya pili ni mtoto wa landlord. Ya tatu sio Mkenya. Hakuna Mkenya mwenye amenona saa hii. Unaona utakula nini? Hakuna kitu ya kukula. Wameiba yote. Hadi tukiongea ni wewe kwa sababu mimi najua kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima.
Kukufa. Eh, hawa.
Na sisi wote, ukuwe tajiri, ukuwe maskini, sisi watu tutaenda
Ukwe maskini.
Dakika ariyo ka ng'eny.
hapa chini. Sisi watu tutakufa na tutazikwa. Venye maskini maybe kwa matanga yako watu wakubwa wakubwa watakuja. Venye utazikwa na sanduku, mimi pia nitazikwa hivyo hivyo tu. Uzuri mimi ni Muislamu. Nikikufa sasa kila nitazikwa. Sipewi watu wengi stress. So mimi nimekasirika. Watu wa Kisumu, watu wa Homa Bay, watu wa Migori, ati mnafurahia, mnapiga makofi Ruto kuja kutenga, nitafanya. Bwana wa Kenya, imefika wakati usione muda ati mimi ni Mjaluo, mimi ni Mluya, mimi ni Masai. Haya, wewe ni Mkale, Mkale yako ni Mkale mwenzako ni ako president, amekusaidia na nini? Hakuna. Vile Jaluo analala njaa, wewe pia unalala njaa hivyo.
Eh, hawa.
School fees ikipanda, imepanda kila mtu.
Yes.
Ikifika wakati ya maandamano wote. So watu wa Mount Kenya, watu wa Mount Kenya mnasemaga nyinyi ni wajanja, ati nyinyi ni wajanja zaidi, ati magorofa zote Nairobi ni yenu.
Omosh. Sawa, time. Sawa, umeenda zaidi.
Pole pole.
Haya, asante sana Mr.
Umekata?
Speaker. Nitaenda kwa mada direct.